Sehemu ya 19, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wale viongozi wakubwa wa jeshi la polisi kama RPC, staff officer pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa mkoa Bwana Haule walikuwa wanazungumza mipango, na moja kati ya mpango wao ilikuwa ni kumteka Bwana Kidubo kusudi wathibitishe kwa 100% kwamba yeye pia alikuwa anahusika na wahalifu katika mipango mbalimbali ya kihalifu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 20 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, na nikukumbushe tu kwamba huu ni mwisho wa msimu wa pili. Tutakuwa na msimu wa tatu ambao sasa hivi unapatikana live kabisa kwenye application ya SmixApp ambayo unaweza kuipata sasa hivi Playstore. Karibu sana, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Na kukumbusha tu kwamba pia msimu wa kwanza wa Kiapo cha Damu season ya kwanza yote ipo hapa episode 20 katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na hii tunamaliza episode ya 20 ya msimu wa pili season ya pili, na tutaanza rasmi kabisa msimu wa tatu siku chache tu zijazo, yani siku mbili tu zijazo, msimu wa tatu wa Kiapo cha Damu live kabisa hapa YouTube ya Simulizi Mix. Daniel akiwa ametoka kukata simu akamwona Jensen akiwa anatoka mle hotelini na kuingia kwenye gari lake, akatulia tu ndani. Zilipita dakika 10, Inspector Daniel akiwa anatazama tu kwa makini kule kwenye mlango wa hoteli, na kwa alikuwa anaendelea tu kunywa bia yake taratibu. Mara kama Inspector Tina akiwa anatoka hotelini akiwa amependeza kweli kweli. Mkononi alikuwa ameshika mifuko ile ambayo alikuwa amekuja nayo Jensen. Alikuwa anatembea kwa tahadhari kubwa sana Tina, kama vile hakutaka mtu yoyote muone. Akamwona akiwa anatembea kwa haraka haraka kulifuata gari la Jensen. Aliingia kwenye gari hilo na kisha haikuchukua hata dakika moja akaliona gari lilikuwa linaondoka kutoka pale kwenye geti la uzio wa hoteli ile. Pumbavu kabisa hawa. Pia anaanza kuifuatilia mijitu inayotoka kufanya uchafu wao huko, alijisemea vile Daniel huko akiwa anamalizia bia yake na kutoka mbio kulifuata gari lake. Aliingia na kisha kuondoka mbio mbio kuwahi kule ambako alikuwa ameelekea kina Tina ambao walikuwa mita kama 200 hivi mbele yake. Kidubo mara baada ya kutoka Msamala alifika nyumbani kwake na kisha kumweleza dereva wake amfuate nyumbani. Dereva hakuchelewa kabisa, alikuja kumchukua bosi wake Kidubo kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Nipeleke ofisini na kisha msibani, alizungumza vile Kidubo, na safari ilianza kuelekea ofisini polisi mkoa, ambako huko alitumia kama dakika 10 kufika. Na Kidubo alipandisha ofisini kwake, lakini kabla hajafika mlango wa ofisi yake akamwona RT akiwa anaelekea ghorofa ya tatu. Wakati ule ule simu yake pia alikuwa anaanza kuita. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani. Aligundua kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni staff officer, na kabla hajapokea simu ile akamwona pia OCFFU naye alikuwa anapita kuelekea ghorofa ya tatu. Kaka, vipi hauendi kwa RPC? Aliuliza pale OCFFU na kumfanya RC wa Kidubo kusikia kengele ya tahadhari na gonga kichwani mwake, lakini akapiga moyo konde na kuipokea tu simu ile ya staff officer ambayo ilikuwa inaita. Jambo afande, alisalimia vile Kidubo mara baada ya kupokea simu ile. Jambo RCO, njooni hapa ofisini kwa RPC mara moja, kuna jambo la kujulishana, alizungumza vile staff officer kwa sauti tulivu kabisa kwenye simu ya Kidubo. Na Kidubo akawa anajiuliza tu kulikuwa na kitu gani ambacho anaenda kujulishwa. Sawa afande, aliitikia vile Kidubo na kukata simu ile na kisha kaachia tabasamu pana. Sasa umeshausoma mchezo, alijisemea vile Kidubo ndani ya moyo wake, huku akiwa anawahi kwenye ngazi ambako wenzake walikuwa wameshatangulia, na huku kichwani mwake alikuwa anahisi kwamba wanaitwa kwenda kupewa taarifa ya kuonekana kwa mwili wa Tina, ambaye alikuwa na imani kwamba Tina atakuwa amefariki kama ambavyo Samson alisema kwamba aliweka sumu katika chumba ambacho haiwezi kuchukua hata dakika 5 Tina atakuwa amefariki. Safari ya Tina pamoja na Jensen ilianza kwa ukimya kidogo, na baada ya kutembea kwa umbali wa mita kama 200 hivi, Tina akamtazama Jensen huku akiwa anatabasamu. Nakushukuru sana Jensen. Asante sana kwa kumlipia pesa ya matibabu baba. Lakini pia asante sana kwa kununua nguo, viatu pamoja na heleni, alizungumza pale Tina. Hapo Jensen akaishia kutabasamu tu. Kimya kilitawala kidogo kabla Tina hajazungumza tena. Lakini Jensen, siku nikipata fedha nyingi nitakulipa tu, maana umekuwa ukitumia pesa yako nyingi sana kunisaidia mimi. Umekuwa ni kama ndugu yangu wa pekee sana ambaye nimebaki naye katika dunia, alizungumza pale Tina huku akiwa anajipapasa mkononi. Ni kama alikuwa amekumbuka kitu hivi. Usijali kabisa Tina, Lakini acha tabia yako ya kunipiga piga, alizungumza vile Jensen kwa sauti yake ile ile tulivu na sauti ya upole. Sasa ukaleta ujinga mimi nikuache jamani? Aliuliza Valentina huku akiwa anacheka. Kwani mimi ndo huwa naleta ujinga? Ukinipiga tena hautoniona ngo, alisisitiza vile Jensen. Na hapo Tina alitulia kidogo, ni kama vile alikuwa anawaza jambo hivi na kisha akatabasamu tu peke yake. We haya tu, usidhania uko peke yako tu unayenijali. Yupo na Kapteni Chui mchafu pia ananijali sana, na ndio jana ameniokoa usiku, alizungumza Valentina. Na hapo Jensen alionekana kushtuka kidogo, nusu akanyaga na breki kabisa ya gari. We, yani huyu huyu jambazi muuaji ndo amekuokoa wewe? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao kweli kweli. Ndio. Sasa unashangaa nini? Aliuliza Valentina kama vile jambo la Kapteni Chui lilikuwa ni kawaida kabisa kwake. Wewe haumogopi kabisa huyo mtu? Hivyo unamjua kweli huyo mtu wewe, ama utakuwa umemfananisha tu? Alizungumza vile Jensen huku akiwa amepunguza mwendo wa gari kwa kiasi kikubwa sana, na kwa macho yake alikuwa kwenye side mirror tu, alikuwa anatazama gari la Blue Toyota Nadi ambalo lilikuwa linawafuata kutokea kule hotelini. Kwa nini tena nisimjue jamani? Na tena na tabia kama yako. Maana nilikupiga kofi lakini umenisamehe. Maana mimi nilikupiga kofi lakini umenisamehe na kuniletea nguo nzuri pamoja na viatu na eleni. Mwenzako nilimpiga risasi kabisa lakini ameniokoa na kunileta kwenye hoteli nzuri kabisa. Amenilipia na chakula asubuhi. Alizungumza Valentina huku akiwa anamaliza na kumtazama Jensen aliyokuwa anamtazama tu kwa macho ya mshangao. Tena usije kuniweka kwenye matatizo mwenzako. Asije kunikaba kama alivyonikaba yule polisi aliponikuta nyumbani kwako ile siku. Alizungumza vile Jensen, na hapo Tina akamtazama Jensen akiwa amebadili muonekano na sura yake kabisa. Kuna maanisha kitu gani kuzungumza hivyo? Aliuliza vile Tina na sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa hakuwa katika hali ya utani. Jensen akajichekesha kidogo. Si anakupenda au? Alizungumza vile Jensen katika hali ya uoga kidogo. Hapo Tina alitabasamu kidogo. Inawezekana akawa ananipenda eh? Aliuliza vile Tina, alafu kilipita kimya kidogo. Na kama kila mmoja alikuwa anawaza jambo hivi, wakati Jensen alikuwa anawaza kuhusu mwisho wake na Tina, hasa mara baada ya kumaliza kazi yake. Tina alikuwa anawaza juu ya kijana huyu Jensen na mambo aliyokuwa anamfanyia. Alikuwa anaona wazi kabisa kwamba Jensen alikuwa anampenda sana, lakini alikuwa anatumia busara tu kutokumwambia mapema kwamba alikuwa anampenda. Inawezekana pia alikuwa ni uoga kutokana na yeye kumpiga mara kwa mara. Mwisho Tina akaonekana akiwa anatabasamu na kuzungumza kwa sauti ya upole. Lakini mimi siwezi kupenda wanaume wawili. Ni kama alikuwa amelopoka vile. Hapo Jensen alitabasamu kidogo, lakini hatujui katika moyo wake ilikuwaje. Kumbe una mwanaume tayari? Aliuliza pale Jensen kwa sauti ya mshangao wa furaha kweli kweli. Hapo Tina ambaye alionekana kushtushwa na uropokaji wake alimtazama Jensen kwa jicho la aibu. Kwani hauna macho ya kuona mwenyewe mpaka uonyeshwe? Ndio maana mimi nakuzabaga vibao hivyo hivyo, alizungumza pale Tina huku Jensen akiwa anajipapasa shavu lake la kushoto, na kisha safari ikaendelea kimya kimya. Na huku Jensen alikuwa anaendelea kutazama nyuma kwa kutumia side mirror tu. Alikuwa anatazama gari ambalo sasa lilikuwa linaonekana wazi kwamba lilikuwa linawafuatilia, maana walikuwa wameshafika mbali sana, lakini bado gari hilo lilikuwa nyuma yao tu. Alafu Jensen alisamahani, naomba basi mwambie mama kwamba kile kikacha kimeibiwa jana na wale watekaji, alizungumza Valentina huku akiwa anajipapasa tena katika mkono wake wa kushoto. Kumbe hao jamani wezi hivyo wanaiba mpaka kile kidude kweli? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao huku akiwa anafika kwenye njia panda ya NPF na kukata kona kushoto kuelekea hospitali ya mkoa. Na sio wezi tu Jensen, ni wauaji kabisa. Usingeniona kabisa mimi leo, alizungumza Valentina wakati ule walikuwa wanakaribia kwenye mgahawa wa Biselina. Alafu mbona siku hizi Biselina simuoni? Ameenda wapi? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anatazama banda la biashara la Biselina. Hata mimi sielewi kabisa. Sijui atakuwa amepatwa na nini. Nina muda mrefu sana sijamuona. Sema nilikuwa busy sana, alizungumza Valentina wakati ule alikuwa anapita ile banda la biashara na kuelekea kwenye geti la kuingilia hospitali. Kanishusha kule kwenye mapokezi ya dharura yanaposimama yale magari ya wagonjwa, alizungumza Valentina mara baada ya kuingia ndani ya eneo la hospitali, na jinsi alinyosha upande ule kama ambavyo Tina alikuwa ameelekeza. Jinsi ninakuomba baadaye basi uje ulale nyumbani kwangu, alizungumza Valentina kwa sauti ya kujielekeza wakati jinsi alikuwa anaegesha gari pembezoni mwa mlango uliokuwa umeandikwa emergency kwa maandishi makubwa mekundu. Lakini usinipige, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya tahadhari. Nikupiga kwani umenifanya nini jamani? Aliuliza Valentina kwa sauti ya kubembeleza. Basi poa, utanijulisha na kufuate wapi? Alizungumza vile Jensen akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amekubali ombi la Tina.
Basi naacha mizigo yangu humo humo, alizungumza vile Tina kwa akiwa anashuka kutoka kwenye gari na kuacha vile vifurushi vyake mle mle kwenye gari. Dakika moja baadaye tayari Tina alikuwa ameshashuka kwenye gari la Jensen na alikuwa anaelekea moja kwa moja kwenye jengo la wodi namba 2 daraja la pili kwenda kumwona Dr. Talas ambaye alikuwa ameshamsisitiza Jensen kwamba baadaye aende akalale kwake. Jensen aligeuza gari lake na kisha kutoka zake nje, na kwa alikuwa anatazama tu kwa makini kama atamuona mtu aliyekuwa anaendesha gari la blue ambaye ni Daniel bado akiwa anaendelea kumfuata au la. Wakati Jensen akiwa anakatiza kwenye maegesho pale hospitali, akaliona gari la Daniel lilikuwa limeegeshwa, lakini ndani hakukuwa na mtu. Jensen akatabasamu tu huku akiwa anakanyaga mafuta madogo kulivuka geti lile. Wakuu wa vitengo vya polisi mkoa walikuwa wamekaa kwenye masofa makubwa mekundu ndani ya ofisi ya RPC, waliyemkuta akiwa na watu wawili ambao hao walikuwa wanawafahamu vizuri kabisa, yani staff officer pamoja na mkurugenzi wa usalama wa nchi na kazi za siri usalama wa taifa ambaye huyu ni Bwana Haule. Na jamani, hapa nimewaita kwa mambo mawili tu, alizungumza pale RPC ukubwa na Kidubo akiwa anasikiliza kwa makini zaidi ya wenzake. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda mbio mbio kweli kweli. Kwanza kabisa tujipe hongera kwa kupatikana kwa Inspector Christina Benson. Hapo wote wakapiga makofi na huku nyuso zao zikitawaliwa na matabasamu ya furaha. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na kwa Kidubo, ambayo huyo licha ya kwamba alikuwa anajitahidi sana kuwa na furaha kama wenzake, lakini alikuwa anaonekana kutokwa na jasho jembamba kwenye paji la uso na chini ya kidevu. Tunashukuru sana, yuko salama. Na kuhusu nini kilitokea na alitokaje, hilo atakuja kueleza mara baada ya kutoka hospitali ambako atachukua vipimo kusudi kujiridhisha kama yuko vizuri. Alizungumza vile RPC, na kwa jinsi furaha ilivyokuwa mle ndani wakajikuta wote wakiwa wanapiga makofi tena. Safari hii Kidubo hakuhangaika hata kupiga makofi. Alitoa tu simu yake mfukoni na kuandika ujumbe kuutuma kwenda mahali na kurudisha tena simu ile mfukoni. Hakujua kabisa kwamba kuna watu wawili wapo makini kumtazama Bwana Kidubo kila alichokuwa anafanya na jinsi alivyokuwa anaonekana kuzipokea taarifa zile za kuonekana kwa Tina. Lakini kabla sijaendelea na jambo la pili, ningependa kuongeza hapo hapo ni kwamba tuna imani kwamba Inspector Tina atakuwa na mengi sana kutuambia. Kwa hivyo ni vyema kama kila mmoja wetu atakuwepo hapa saa 8 kwa ajili ya kusikiliza live kabisa mahojiano yetu na Tina, ili tufanye majadiliano juu ya kukabiliana na swala hili ambalo sasa linazidi kuwa kubwa zaidi. Alizungumza vile RPC huku wengine wakiwa wanaunga mkono kwamba itakuwa ni vyema wakiwa wote pale wakati wanamuuliza maswali Tina, lakini kwa Bwana Kidubo ilikuwa ni tofauti kabisa. Afande, mimi nadhani kwamba swala ni lile lile tu. Aliyemteka Tina atakuwa ni Kapteni Mchafu, kwa sababu kama mnakumbuka siku chache zilizopita Tina alimjeruhi mtu huyo. Nadhani hiyo itakuwa ni sehemu ya kisasi kwamba alimteka ili kulipiza kisasi. Alizungumza vile Kidubo kwa akiwa anajaribu kupanda vitu tofauti kwenye vichwa vya wenzake, na pale pale OCFFU akaomba kuzungumza na RPC akampatia kibali cha kuzungumza. Afande, hilo linaweza kuwa ni kweli kabisa, lakini bado kuna umuhimu wa kuzungumza na Tina kwa sababu anaweza kuwa ameshabahatika kuiona sura ya mtu huyo ni nani, au anaweza kuwa na mengi zaidi ambayo anaweza kutusaidia hata sisi. Alizungumza vile OCFFU, na RTO naye hakuwa mbali. Afande, kwa mtazamo wangu mimi hapo naona kuna utata kidogo. Inaweza kuwa ni hawa wakina Makuluga hawa ndio waliofanya huu mchezo. Maana hivi karibuni Tina tunajua kwamba alikamata dawa za kulevya ambazo zinasemekana kwamba Bwana Dino Mahomba alikuwa amesingiziwa na tukamwachia kwa kuogopa mambo ya kisiasa, lakini matokeo yake tuliyaona, akachinjwa kama kuku pale pale hotelini. Lakini mara ya pili tumeona Kitomari naye amechinjwa hivyo hivyo na chui mchafu. Kwa hivyo hapo inabidi tujiulize maswali. Tina amechomoka vipi kwenye mikono ya huyo mwanaume ambaye anaweza akaingia hapa kituoni na kutufyeka wote? Mimi naona bado kuna ulazima wa kufuatilia swala hili kwa undani zaidi. Wakati ule ule staff officer aliomba kuzungumza na simu yake ambayo alisema kwamba ilikuwa inaita, kwa sababu RPC alikuwa anafahamu mawasiliano aliyokuwa anayafanya staff officer, basi akamkubalia apokee simu ile, na staff officer akatoka nje ya ofisi akiwaacha wenzake walikuwa wanaendelea tu na kikao muda ule. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba lazima wote tufanye mahojiano na Tina, si ndio? Aliuliza pale RPC, na wote waliunga mkono kwamba kikao cha pamoja na Tina kifanyike, na huko Kidubo alikuwa anaunga mkono nusu nusu tu. Lakini ile swala tungewachia CID ambao ndio kazi yao, alizungumza pale Kidubo ambaye sasa jasho la kulowesha kwapa lilikuwa limeshaanza kumtoka kiasi cha kuonyesha kabisa wazi kwenye shati lake sehemu ya makwapani kulikuwa kunatoka na jasho. Hapo OCFFU akanyosha mkono wake na kupewa ruhusa ya kuzungumza. Samahani afande, kwa sasa tuweze kumwachia jukumu mtu mmoja. Hili swala limeshakuwa ni kubwa, lakini mimi nashauri kikao kifanyike usiku, maana ni hatari sana kwa Tina kutembea mchana.
wakati tunajua kabisa kwamba anawindwa na watu wengi sana wabaya. Alizungumza pale OCFFU na kisha RPC alimtazama Bwana Haule ambaye huyu aliitikia kwa kichwa tu. Okay, sawa, hilo limepita, tutafanya saa 2 usiku. Labda kama kuna lolote la nyongeza. Alizungumza pale RPC, na wakati ule mlango ulifunguliwa na akaingia staff officer akiwa amemaliza kuzungumza na simu yake kule nje. Nafanya kama tumeamua kufanya hivyo basi lazima Tina apewe ulinzi mkubwa sana. Maana ni wazi kabisa kwamba yule afisa anawindwa vibaya na adui zake. Alishauri vile tena OCFFU, huku Kidubo alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa hajapenda yale majadiliano pamoja na ushauri ambao ulikuwa unatolewa. Saa 6 kasoro ndio muda ambao kikao kilikuwa kimeisha, na wakuu wale wa ulinzi na usalama mkoa waliondoka, huku wengi walikuwa wanadai kwamba wanaelekea msibani. Walikuwa wanawaacha mapacha watatu walikuwa wanaendelea na kikao chao, yani staff officer Bwana Haule pamoja na RPC. Nadhani hapa hakuna ubishi kabisa kwa ile jambo ambalo tumelifikiria, alizungumza yule staff officer mara baada ya kubakia wenyewe tu. Lakini pia inawezekana kabisa kwamba kuna mipango inaendelea kusukwa. Kwa hivyo Tina lazima apewe ulinzi mkali sana kuanzia sasa, alizungumza yule Bwana Haule. Na staff officer akakumbuka jambo hivi. Na tena Daniel amenipigia simu hapa kwamba Tina ameshafika hospitali, alizungumza vile staff officer. Okay, sawa basi mweleze asitoke hapo mpaka watakapokuja watu ambao wataenda kwa ajili ya kumlinda Tina, alizungumza vile RPC, na kisha wote walikubaliana kwamba hilo lilikuwa ni wazo jema. Sasa tuhamie upande wa pili ambako tunakutana na kina Lugembe ambao sasa bado walikuwa kule msibani kwa Bwana Kitomari. Alikuwa anaonekana Ganza akiwa anaingia pale msibani akiwa anawafuata moja kwa moja mpaka walipokaa kina Lugembe, na walipomwona Bwana Ganza wakapata shauku ya kusikia kilichojiri kule gerezani ni kitu gani, lakini walishtushwa sana na muonekano wa simanzi ambao Ganza alikuwa nao wakati anaingia pale msibani. Ganza, vipi, mbona hivyo? Aliuliza vile Kumbala kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa shauku ambayo ilitawaliwa na uoga, yani kuuliza kitu ambacho unajua jibu lake utolipenda. Naona Yasone bado anajivunia sana mtu wake huyo ambaye anasumbua, alijibu vile Ganza kwa sauti fulani ya chini iliyotawaliwa na unyonge, na kuanza kuwasimulia jinsi safari yake na mazungumzo yake na Bwana Jela yalivyokuwa, na mwisho wa mazungumzo yake na Bwana Yasone pale gerezani yalivyokuwa pia. Sasa kinachokupatia wasiwasi wewe ni kitu gani hapo? Someshasha maagizo kwa Bwana Jela, na tena akionekana hapa msibani mpige milioni 5 za fasta. Alafu kaa siku 2 kamtembelee Yasone aone kama hajakwambia kitu. Sijui tulikuwa wapi kufanya hivyo kutoka mwanzo yani. Alizungumza pale Lugembe akiwa na sifu mpango ule wa Ganza. Na tena naweza kuagiza uitwe kabla hata hujaenda wewe mwenyewe. Alizungumza pale Makombe wakiwa wanazidi kujipatia moyo tu. Na wakati ule ule wakawa wanasikia simu ya Ganza alikuwa anaita. Ganza akatoa simu ile akiwa anadhania kwamba zilikuwa ni simu zake za kupigiwa za kawaida tu, lakini baada ya kuitazama vizuri ilikuwa inatoka kwa Kidubo. Alipokea haraka huku akiwa anasogea pembezoni mwa eneo hilo kusudi wazungumze vizuri. Na huku akina Lugembe wao walikuwa wanamsindikiza Ganza kwa macho akijua kabisa kwamba alikuwa anapokea taarifa fulani hivi, na wao walikuwa wanasubiri kusikia kuonekana kwa mwili wa Tina ambaye alikuwa ameachiwa sumu katika chumba. Lakini kwa jinsi walivyokuwa wanamtazama Ganza alivyokuwa anazungumza na simu ile, alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashtushwa na taarifa aliyokuwa anapokea kwenye simu ile. Hiyo ni kwa jinsi alivyokuwa anaonekana usoni. Dakika nzima moja ilitumika kwenye maongezi yale, na mwisho wa siku Ganza akarudi na wenzake, huku Lugembe akiwa na mdaka juu juu kwa sauti ya chini. Vipi Ganza, kuna lolote? Kweli wazee hawa walikuwa katika hali fulani hivi ya kupagawa. Isi yule msichana kufa kwa sumu yule. Lakini kuna mpango Kidubo amenieleza hapa kwamba ameupanga. Muda wowote wanamshambulia kwa risasi yule mshenzi. Alizungumza pale Ganza, na hapo wote walionyesha sura za kukata tamaa kabisa. Hivi kuna shindikana kitu gani kwani kumuua huyu msichana jamani? Aliuliza pale Lugembe kwa sauti ya chini iliyokuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa. Lakini Kidubo anasema kwamba leo iwe isiwe, lazima Tina auawe kabla hajaingia kwenye kikao cha mahojiano na wakuu wa polisi, kwa sababu akihojiwa tu na kusema ilikuwaje, basi usishangae kuona wote sisi tumekamatwa hapa pamoja na yeye mwenyewe Kidubo. Alizungumza pale Ganza, na kwa kauli ile kidogo iliwapatia moyo wa kina Lugembe kwa kujua kwamba Kidubo hawezi kukubali Tina azungumze ukweli, kwa sababu mara baada ya Tina kuzungumza ukweli hata yeye mwenyewe Kidubo atakuwa mahali pabaya. Kwa lazima ahakikishe kwamba anafanya jitihada kuhakikisha kwamba Tina anauawa. Na basi sisi tuendelee tuna shughuli zetu kutukua tunasubiri matokeo, alizungumza pale Lugembe. Napo Ganza alizunguka upande wa nyuma ya nyumba na kumtafuta Samson. Mara baada ya kupokea ujumbe wa kwanza kutoka kwa Kidubo, mtu ambaye mara zote amekuwa akimsaidia sana hasa anapotaka kutekeleza matukio ya kihalifu, kama vile kuiba fedha kwenye makampuni ama benki. Bwana Nkwabi yeye alianza kuandaa vijana wake ili kuelekea maeneo ya hospitali ambako alikuwa ameambiwa kwamba ndiko Tina alikuwa anaelekea. Lakini wakati akiwa anakaribia huko ndipo alipopokea ujumbe mwingine sasa kwamba wasifanye shambulio lolote mpaka jioni, ambapo Tina atakuwa anaelekea pale katika jengo la ofisi mkoa kwenda kuhojiwa. Maana mida hiyo itakuwa ni rahisi kwao kutekeleza hilo tukio bila kujulikana na kukimbia zao, kwa sababu itakuwa ni usiku. Na baada ya dakika 10 baadaye Kidubu alimpigia simu Nkwabi na kuzidi kumsisitiza juu ya umakini wakati wa kufanya shambulizi hilo. Hakikisheni ni shambulizi la kushtukiza, na tena fanyeni kila linalowezekana hilo tukio likamilike. Kama ni kwenye gari basi asichomoke mtu, na kama ni kwa miguu basi hakikisheni kwamba baada ya shambulio watu wanakusanya vipande vya mtu, sio kwamba mnashambulia halafu mnamwacha mtu akiwa na hema. Kidubu alikuwa anamsisitiza vile Bwana Nkwabi. Bosi, nadhani kama lengo ni kuua basi hebu nikupatia mchongo wa kueleweka, maana uwezo tunao na watu tunao vile vile. Unaonaje tutengeneze ajali? Alizungumza vile Nkwabi na kuanza kumpatia Kidubu mchongo mzima utakavyokuwa, na kwa mwisho alikuwa anamaliza kwa kusema hakikisha anapelekewa gari la polisi, kwa sababu itasaidia sana, na hata huyo mtu unayesema kwamba namlinda na kumsaidia atajua kabisa mchezo unakaaje, kwa sababu ataona kabisa na gari la polisi na Tina atakuwa salama. Alizungumza vile Nkwabi, mzee wa mipango. Yaani hapo umenipatia wazo moja zuri sana, tena wacha nifanye hivyo sasa hivi, bila vijana wenye silaha wasiwe mbali kabisa na tukio mida hiyo. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Kidubu. Tina akiwa ameshamaliza vipimo tayari alivyokuwa amefanywa na Dr. Talasi, alitulia ofisini kwake kwa dokta huyu akiwa anazungumzia hili na lile. Na kwa Dr. Talasi alikuwa anahofia kumsimulia juu ya mtu aliyekuja na picha ya mama yake, maana kujua kabisa kwamba Tina ambaye ametoka kwenye matukio angelipokeaje swala hili. Hata sijui ni kwa nini wanamsaka mababa kiasi hiki, na sasa wamehamia kutaka kuniua mimi. Alizungumza vile Tina katika maongezi yake na Dr. Talasi ambaye alionekana kushtuka sana na matukio yote aliyokuwa yanaendelea mfululizo. Inabidi wa makini sana Tina, alizungumza vile Dr. Talasi ambaye alikuwa ameshamkagua Tina na kuona kwamba hakuwa na tatizo lolote lile, na alikuwa na sifu matibabu ya kuondoa sumu kwenye mwili wake. Tina alikuwa anasubiri kwa hamu sana ifike saa 8 kasoro kusudi aende kule polisi headquarter na akamwaga mboga kutokana na kuona Kidubu alikuwa amemwaga ugali kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Lakini Tina, usije kusahau kabisa juu ya kutafuta daktari wa kumtibu baba yako. Ni muhimu sana hiyo. Unaweza kutafuta fedha, mimi nikakusaidia kutafuta daktari. Nadhani tutafanikiwa kabisa kumfanya Dr. Benson arudiwe na fahamu zake. Alizungumza vile Dr. Talasi akiwa anaendelea tu kuzungumza na Tina ambaye mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kuangalia muda, na alikuwa anatamani saa 8 ifike haraka kusudi aende akasimulia kila kitu na kujua kabisa kwamba Kidubu naye atakuwepo pale pale ndani ya kikao hicho. Dokta, tatizo ni kwamba hiyo pesa yote mimi nitatoa wapi? Aliuliza pale Tina akiwa anaonyesha kukata tamaa kabisa. Na vipi kuhusu yule mchumba wako? Hawezi kukusaidia? Naona kijana na moyo sana wa kukusaidia yule. Na nilipozungumza naye mara ya mwisho kuhusu habari za kutafuta dokta mpya, sikumbuki alisemaje. Lakini kama alikubali hivi kutafuta dokta, sema hatukuwa tumeonana tena kuliweka sawa jambo hili. Alizungumza yule Dr. Talasi, na wakati ule ule pia ikasikika simu ya Tina ikiita. Alitoa mfukoni mwake na kisha kutazama aliyekuwa anampigia alikuwa ni nani. Aligundua kwamba alikuwa ni staff officer. Alipokea haraka sana simu ile. Malo afande, aliita vile Tina mara baada ya kupokea simu ile. Tina, upo bado hapo hospitali? Aliuliza vile staff officer. Ndio afande, nimeshamaliza tayari vipimo na niko vizuri tu. Nilikuwa nasubiri muda ufike kusudi nije hapo ofisini. Alizungumza vile Tina kwa sauti iliyojaa nidhamu kwa maafande wake. Sasa sikiliza Tina, muda umebadilishwa na tutakutana saa 2 usiku, na hii ni kutokana na usalama wako wewe mwenyewe. Hautakiwi kabisa kuonekana sana mida ya mchana. Sasa fanya kitu kimoja, subiri hapo tulete dereva akupeleke nyumbani ukapumzike mpaka mida hiyo, halafu saa 2 utakuja ofisini. Alizungumza vile staff officer na wakakubaliana vile kwamba gari limfuate Tina pale hospitali na kisha kumpeleka nyumbani kwake ambako angepumzika mpaka saa 2 usiku, huku akiwa anaelekea polisi headquarters mida hiyo. Siku ya leo ilikuwa na mambo mengi sana kwa jinsi ni Yasoni. Kwanza kabisa alikuwa anajua lazima kuna watu watahitaji kumziba mdomo Tina, na njia pekee ya kumziba mdomo ni kumuua kabisa. Wakati ule ule pia alikuwa anahitaji kumpokea Dr. Mlindo ambaye alikuwa anatarajiwa kuingia saa 2 usiku pale mjini. Na wakati ule ule pia alikuwa anahitajika kumlinda Tina asipatwe na jambo lolote baya kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamuinda siku zote.
Sasa je, atajigawa vipi Jensen? Hapo ndipo alipoamua kutumia akili ya kujipanga ili yeye pamoja na Mama Tina wafanikishe mazoezi mawili kwa pamoja. Maana ilikuwa ni lazima saa 2 usiku Tina afike pale polisi headquarters akiwa salama, na Dr. Mlindo ambaye alikuwa anatoka Muhimbili Dar es Salaam apokelewa na kufikishwa kule porini katika nyumba ya Jensen bila kujua mahali pale palikuwa ni wapi. Baada ya hapo ufanyike sasa mpango wa kumuiba mgonjwa ni Dr. Benson kusudi aende kupatiwa matibabu ndani ya ile nyumba ya Jensen kisirisiri. Saa 2 kasoro za usiku tayari wakuu wa vitengo walikuwa wanasogea kwenye jengo la polisi headquarters kwa ajili ya kikao cha mahojiano na Inspector Christina Benson ambaye walikuwa wanaamini kwamba atawaeleza vitu ambavyo vitawasaidia sana kumkamata Kapteni Chui Mchafu, ikiwa ni pamoja na kujua watekaji ni nani ambao ndio chanzo cha matukio yote yanayoendelea ndani ya mji wa Songea. Wakati ule ule pia Staff Officer alikuwa ameshatuma gari kwenda kumchukua Tina nyumbani, ambalo hilo lilikuwa na askari 8 wenye silaha kwa ajili ya ulinzi wa msichana huyo. Na huku wao pia walikuwa wanazidi kujikusanya ofisini kwa RPC wakiwa na hamu kubwa sana kumsikiliza Inspector Tina, maana walikuwa wanaamini kwamba lazima kuna jambo litawekwa wazi. Wakati ule ule pia Kidubo naye ambaye alikuwa miongoni mwa wakuu wa vitengo waliokuwa wanajikusanya ofisini kwa RPC, yeye alikuwa tofauti kidogo na wenzake, japo alikuwa ni mtu mwenye furaha ndio usoni kama wenzake, lakini katika moyo wake alikuwa anaomba kwa dini na lugha zote za duniani, akiombea zoezi la kumpoteza Tina alifanikiwe, maana mpango wao ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo kikawaida kuchomoka mtu ilikuwa ni vigumu sana. Licha ya kuomba sana kimoyomoyo Kidubo, lakini pia alikuwa anaonekana kuchezea simu yake mara kwa mara akiwa anatuma SMS na kupokea SMS kutoka kwa watu kuhakikisha kwamba mpango wao unaenda vizuri na kwamba Tina hawezi kuzigusa tena ofisi za polisi headquarters, atakuwa ameshauawa tayari saa 2 ile. Inspector Daniel Malando Lugembe mida hii alikuwa anaelekea dukani kwa Judith, mpenzi wake wa zamani, japo hakujua kabisa anaenda kufanya kitu gani, lakini aliamua tu kwenda tu kwa sababu hufanya hivyo mara kwa mara. Lakini muda wote Daniel alikuwa anazongwa na mawazo mengi sana kichwani. Alikuwa anahofia kwamba kikao cha Tina na wakuu wa jeshi la polisi labda kinaweza kuleta mtafaruku kwa baba yake mzee Lugembe na kusababisha mzee huyo kutiwa hatiani, na kitu ambacho Daniel hakuwa anataka kabisa kitokee. Lakini swali likabakia, atawezaje kuzuia kama ana ukweli ikiwa Tina ni kweli alitekwa na kundi la baba yake mzee Lugembe? Akiwa mwenye mawazo mengi sana, Danieli alijikuta akiwa anafika dukani kwa Judith na kisha kushindwa kushuka kutoka kwenye gari lake. Alikuwa amebakia tu ndani ya gari anawaza afanye kitu gani ili kujua ukweli watu waliokuwa wamemteka Tina walikuwa ni akina nani. Ikiwezekana pia amwokoe baba yake kwa kumshawishi Tina asizungumze ukweli, na mwisho yeye akaongea na baba yake kuhusu kuachana na hayo mambo. Mara baada ya kuwaza sana, Daniel aliyebakia ndani ya gari muda mrefu akapata wazo la kuwahi nyumbani kwa Tina kabla hajaenda pale polisi headquarters kusudi akazungumza naye, na kama akijua kwamba alikuwa ni baba yake ndiye aliyekuwa anahusika na utekaji wake, basi amshawishi sana msichana huyo kwa njia yoyote kusudi afiche ukweli huo, maana ndio ilikuwa ni njia pekee ya kumwokoa baba yake. Hapo mara moja Daniel akaondoa gari lake na kuelekea laini ya polisi, na huku alikuwa anaona jinsi magari ya polisi wenzake yalivyokuwa yanazunguka kumsaka mtekaji. Ilikuwa inaonekana polisi wengi hawakuwa na taarifa ya kupatikana kwa msichana huyo Tina mwenye nyota mmoja begani mwake. Dakika chache kabla Inspekta Tina hajapokea simu ya kujulishwa kwamba alikuwa anakuja kuchukuliwa na gari la polisi kwa ajili ya usalama wake, Tina alikuwa ameshapiga simu kwa Jensen. Alikuwa anahitaji usafiri wa kufikishwa pale polisi headquarters, ambako hapo alikuwa anaenda kukutana na wakuu wa jeshi la polisi la mkoa wa Ruvuma. Da, gari langu nimeliacha gereji. Sinalijua nikija ndio moja kwa moja tuhitaji gari tena, alizungumza vile Jensen. Yaani wewe si ungeniuliza kwanza bwana. Sasa nguo zangu nazo umeziacha kwenye gari, si watazichungulia na zile? Alafu nadhani mimi nitaendaje kwa mguu sasa kule mbali? Aliuliza vile Tina. Hapo Jensen akashika kidogo. Tulia Tina, rafiki yako mimi si nipo na kutumia gari sasa hivi, nitalipa mimi hilo gari. Alafu sio na wasiwasi kabisa, nguo zako nimeziweka vizuri, hawawezi kuzichungulia, alizungumza vile Jensen. Na hapo tena akasisitiza kwamba gari liwahi na nguo zake ziletwe. Ukweli kutoka amerudi hapa nyumbani ambako alikuwa amepamisi mara baada ya kuwa ametekwa, Tina alikuta vitu vyake vipo kama alivyokuwa ameviacha, lakini kuna jambo lilikuwa linamuumiza sana kichwa. Kwa nini afande wake Kidubo amwambie amemfukuza kazi na kumzuia asiingie pale nyumbani kwake? Na leo vile ambavyo alikuwa anazungumza na wakubwa zake wengine, hakukuwa na dalili yoyote kwamba alikuwa amefukuzwa kazi ama kusimamishwa kazi. Ina maana kwamba lengo lilikuwa ni kumnyang'anya silaha kusudi ashikwe kirahisi na kuuawa, halafu ndio arudishiwe silaha yake akiwa ameshauawa.
Ndio maana nilipowatishia wao walikuwa waogopi kabisa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa nami nimenyang'anywa silaha. Alikuwa na wazee Valentina ambaye alikuwa ameshajiandaa tayari kuelekea polisi headquarter. Hapo Tina akaona kuna ugumu fulani hivi katika jambo hili, maana ukiachilia mbali pia akina Makima Kuluga na pia hata afande wake ni adui yake mkubwa sana bwana Kidubo. Sasa je, ni vipi ataweza kueleza ukweli wote mbele ya Kidubo mwenyewe kama atakuwepo naye pale pale kwenye ofisi ya RPC? Wakati Tina akiwa anaendelea tu kuwaza yoyote, ndipo alipoona simu yake ilikuwa inaita, na alipoitazama alikuwa ni staff officer alikuwa anampigia. Na alipopokea simu ile akaambiwa kwamba alikuwa analetwa gari kwa ajili ya ulinzi kwa ajili ya kumfikisha pale polisi headquarter. Hapo Tina alikumbuka kwamba hata usalama wake haukuwa mzuri kabisa, maana lazima kuna watu walikuwa wanahitaji kumzuia asifike pale polisi headquarter kutoa maelekezo yake. Maana hata baba yake pia ni wazi alisababishiwa ajali makusudi kusudi kumzuia asifikishe ushahidi wake. Tina alimpigia simu Jensen na kumweleza kwamba asitume gari, ila tu atampigia simu baadaye akishatoka pale polisi headquarter ili aje nyumbani. Na alikuwa anasisitiza kwamba nguo zake ambazo aliziacha kwenye gari aje nazo. Kitu ambacho Tina hakuwa anakijua ni kwamba kulikuwa na polisi kadhaa walikuwa wamepewa jukumu la kuhakikisha usalama wake, ambao hawa walikuwa wanamfuatilia kutoka alipokuwa anatoka kule hospitali. Katikati ya mji wa Songea, polisi walikuwa wanakatiza kwenye barabara kuu na zile za mitaa kuelekea sehemu mbalimbali za mji wa Songea, jambo ambalo raia wa mji huu walikuwa wameshaanza kulizoea tayari. Maana kutoka jana kazi ilikuwa ni hiyo tu, na hakuna aliyekuwa na shangaa, kwa sababu habari za mauaji na utekaji zilikuwa zimetapakaa na kuwanyima amani kabisa wananchi. Wakati ule mita chache kutoka kwenye barabara inayounganisha barabara ya Majimaji Iringa Mbinga na ile ya Jimbo Kuu, lilionekana gari moja kubwa lililokuwa linazoa taka, ambalo hili licha kwamba lilikuwa lina unguruma, lakini pia ni kama lilikuwa limeharibika hivi, maana alikuwa anaonekana fundi mmoja akiwa amelala uvunguni mwa gari hilo akiwa anatengeneza, na kwa kijana mmoja alikuwa amevalia koti refu jeusi, alikuwa amesimama tu mbele ya gari hilo ambalo lilikuwa limesimama upande wa barabara ya kutokea jimboni. Muda wote alikuwa anatazama mbele tu ambako gari hilo lilikuwa linatazama, yani upande wa barabara ya Majimaji kule ambako Tina lazima atakuwa anatokea kule tu. Lakini licha ya yoyote, yule mtu pia alikuwa anaonekana kuwasiliana na simu muda wote. Kuwa makini sana, akitoka tu mtu shtue, na wakati mnamfuata basi nyie mkae mbali kidogo. Alikuwa anasikika akiwa anazungumza vile wakati mwingine, na sasa alikuwa anasogelea kwenye mlango wa gari ambalo lilikuwa limezimwa taa, bado lilikuwa linaunguruma, na dereva alikuwa amekaa kwenye kiti chake akiwa anachezea simu yake tu, na ni kama alikuwa anasubiri tu kuambiwa kwamba ondoa gari. Hata polisi waliokuwa wanakatiza mara kwa mara wasingejua kabisa kwamba watu wale walikuwa pale kwa jukumu maalum. Maana kilomita 1 upande wa Majimaji Stadium kuna duka lililopo pembezoni mwa uwanja wa Zimamoto kulikuwa na gari aina ya Range Rover Wagon Old Model, na hata watu waliokuwepo katika eneo hilo pia hawakuwa wanajua kabisa kama ndani ya gari hilo kulikuwa na watu sita wenye silaha aina ya AK47 walikuwa wamevalia soksi nyeusi usoni mwao ambazo bado hawakuwa wamezishusha zote usoni. Wote walikuwa wanatazamisha macho yao katika upande wa makazi ya askari ambayo yako upande wa pili wa barabara, huku mmoja wao ambaye ni Bwana Nkwabi alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva akiwa anawasiliana tu na simu mara kwa mara. Wakati mwingine alikuwa anawasiliana kwa njia ya simu na wakati mwingine kwa njia ya meseji, na wakati akiwa anawasiliana kwa ujumbe alikuwa anawasiliana na Kidubo, alikuwa anampa maelekezo ya mpango wa kummaliza kabisa Tina mida ile. Wakiwa bado pale pale ndipo alipoliona gari la polisi aina ya Land Rover likiwa na askari nyuma yake. Lilikuwa linaingia pale laini ya polisi na kuelekea nyumbani kwa mtu ambaye wao walikuwa wanamsubiri kwa hamu kweli kweli wamfanye nyama. Kaeni tayari, naona sasa ndio wanaenda kumfuata. Alizungumza vile Nkwabi huku akiwa anapiga simu kwa mwenzake yule wa mbele na kumweleza kwamba wawe tayari, muda wa kuwasha mwizi ukiwa unakaribia. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba watu hawa hawakuwa wamelizingatia gari aina ya BMW jeusi ambalo lilikuwa limeegeshwa tu pembezoni mwa gari la tatu hivyo kutoka pale ambapo alikuwa amesimama wao. Mida hii ndio mida ambayo pia Dr. Mlindo alikuwa anashuka kutoka kwenye ndege ya shirika binafsi kwenye kiwanja cha ndege cha Luhuiko kutoka Dar es Salaam, na alikuwa anawasiliana tu na mwenyeji wake ambaye walizungumza kwamba watakutana Songea mjini. Dokta huyu ambaye aliomba ruksa ya likizo fupi ya wiki 2 kuelekea kazini kwake kwa ajili ya kuja kumtibia mgonjwa huko Songea, ambaye mpaka sasa hakuwa amemjua alikuwa ni nani. Alikuwa detox na kisha kuelekea mjini. Alikuwa anaendelea kuwasiliana tu na mwenyeji wake huku akiwa anapanga kwamba endapo atapata nafasi basi ataenda kumtazama rafiki yake mkubwa sana ambaye amelazwa muda mrefu sana kule hospitali, yani Dr. Benson, ambaye licha ya kupata misukosuko mingi mpaka kufikia hatua ya kuacha kazi, Lakini pia yeye mwenyewe alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu sana. Dr. Mlindo alikuwa anazungumza vile bila kujua kwamba hata mgonjwa ambaye alikuwa amekuja kumhudumia alikuwa ndo huyo huyo pia Dr. Benson. Nikiweza nitatumia muda kidogo pia kusudi kushughulikia suala la Dr. Benson, maana haiwezekani kabisa kwamba muda wote huu awe hajapata fahamu. Alikuwa anawaza vile Dr. Mlindo akiwa ndani ya taksi akiwa anaelekea mjini, kusudi huko ndiko akakutane na mwenyeji wake ambaye alijitambulisha kwake kwamba ni mke wa mgonjwa anayeenda kutibu. Katika watu ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sana kusikia mafanikio ya mpango wa Kidubo juu ya kumpoteza Tina ni pamoja na kina Lugembe ambao kwa sasa walikuwa pale hotelini Makimakuluga kwenye ukumbi wa ghorofa ya 3 VIP, ambapo licha ya kuliwazwa sana na kuburudishwa na wasichana warembo huku wakiwa na kunywa pombe zao kule juu, lakini bado akili zao zilionekana kwenda mbio, maana mafanikio ya mpango wa leo yalikuwa ni makubwa sana kwao. Tukifanikiwa tu kwa Tina, tunahamia kwa Jensen sasa ambaye naye tutamchinja, alizungumza vile Lugembe kwa sauti ya kuhamasisha kweli kweli. Hapo ndipo Yason sasa atakapolia na kusaga meno kule gerezani. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anaendelea tu na burudani zao, japo zilikuwa zisaidii lolote kwa sababu bado walikuwa na hofu kubwa sana ya kushindwa tena wakati huu, na sio kwa peke yao tu, na hata Samson naye aliyekuwa kule msibani kwa Kitomari aliyekuwa anaendelea tu kusimamia shughuli za mazishi ziende vizuri, naye pia aliingiwa na hofu kule kule, kwa sababu alikuwa anaona wazi kabisa kwamba yule msichana Tina alikuwa ameshamuona kwa macho yake yote mawili kule Matalawe. Sasa wakiamua kumsaka ni dakika moja tu anaweza kumkamata, na ukichukulia kwamba yeye ni kibarua tu akina Ganza, basi hakuwa na uwezo wote wa kukimbia, maana hakuwa na fedha yoyote ile. Na mbaya zaidi ni kwamba yeye ndio aliyembaka Veronica pamoja na Kidawa, na ndiye muuaji wa Veronica na pia msababishaji wa ajali ya Dr. Benson. Kwa ufupi ni kwamba hofu ilikuwa imetanda kwa wote walioshiriki kumsingizia Yason kesi ya ubakaji. Maana hata Queen naye ambaye ndiye Kidawa anayesemekana kwamba alibakwa na bwana Yason miaka mingi iliyopita alijawa na hofu kubwa sana, na ukizingatia kwamba tukio lile la miaka mingi iliyopita ambalo kwake aliona kwamba ni la kawaida na ambalo likamletea maisha mazuri, sasa linamaliza roho za watu wengi, na kuna wakati zilikuwa zinamjia kumbukumbu ambazo hakutaka kabisa kuziwaza, hasa kitendo cha kukubali kuingiliwa kimwili akitolewa usichana wake na kuingiliwa kinyume na maumbile, eti kwa ajili tu ya sahani ya pilau pamoja na soda, vitu ambavyo bwana Yason alikuwa anampatia bure tu siku zote, pamoja na vitu vingine vingi sana, ikiwa ni pamoja na fedha za matibabu ya mama yake alipomwomba amsaidie. Kidawa alikuwa anawaza na kujilaumu sana. Nilikuwa ni mjinga sana. Kuna sasa hivi naishi kwa hofu na nimekuwa ni mtumwa wa ngono. Alikuwa anawaza vile Kidawa huko machozi akiwa anamtoka, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba Jensen ambaye alishakutana naye na kukaa naye katika chumba chake hataweza kumwacha salama kwa kosa alilokuwa amemtendea baba yake. Lazima tu atamwambia huyo muuaji aje kunichinja na mimi kama Kitomari pamoja na Dino Mahomba. Hapo ndipo Kidawa alipoanza kuhisi mkojo na mbana mara kwa mara, maana hata pombe kali ambazo alikuwa anakunywa mfululizo hazikuwa zinamsaidia kabisa kuondoa mawazo ya kifo. Inspekta Daniel sasa alikuwa anaiacha barabara ya Majimaji na kuingia kwenye makazi ya polisi, ili anapunguza tu mwendo kuingia laini ya polisi. Ndipo akaliona Land Rover la polisi lilikuwa linatoka laini ya polisi. Ina maana kwamba alikuwa ameshapishana. Ile kutazama ndani ya gari hilo, alifanikiwa kumwona Inspekta Tina akiwa amekaa siti ya mbele, yani pembeni ya dereva, ili anataka tu kusimamisha gari hilo. Tayari lilikuwa limeshakamata barabara ya Majimaji na dereva alikuwa ameshaanza kukanyaga mafuta kwa nguvu. Haraka sana Inspekta Daniel akaingiza gari reverse kusudi kurudi barabarani na kugeuza kule ambako alikuwa ametoka kusudi ya mwa Inspekta Tina kabla hajafika polisi ya Dakota. Lakini ile tu anarudi nyuma kalazimika kukanyaga breki za ghafla na kwa alikuwa anaachia tusi kali sana, kwa sababu ilibaki kidogo tu agonge gari jingine Land Rover nyuma yake ambalo hilo lilikuwa linapita kwa spidi sana nyuma yake kuelekea kule wakina Tina walikokuwa wanaelekea. Na wakati ule ule akaona tena kuna mwanga wa taa hafifu wa taa za gari ukawa unakuja. Akaona kama mbwai basi iwe mbwai tu. Daniel akaingiza gari barabarani bila hata kulijali ile gari nyuma yake, maana aliona kabisa kuwa kama ataendelea kusikilizia basi anaweza kuchelewa kumpata Tina ambaye alikuwa ni muhimu sana kwake kusudi ampate. Muda ule Inspekta Daniel Malando Lugembe akiwa anafanikiwa kuliingiza gari barabarani, akiligeuza kule ambako alikuwa ameelekea kina Tina, na alikanyaga mafuta kwa nguvu kuliwahi lile defender la polisi wenzake ambalo hilo alijua kwamba lazima watampatia nafasi ya kuongea na Tina, maana ukiachilia mbali kwamba alikuwa na askari mwenzake, lakini pia walikuwa wanafanya kazi katika kitengo kimoja cha upelelezi.
Lakini pia mkubwa wao wa kazi alikuwa ni mmoja, Bwana Kidubo. Daniel aliongeza mwendo kusudi kuliwahi gari la polisi ambalo lilikuwa limetangulia mbele ya gari jingine Land Rover. Lakini licha ya kufanya jitihada hizo, lengo lake bado halikufanikiwa. Maana akiwa anakanyaga mafuta kuliwahi lile gari la polisi ambalo lilikuwa limembeba Tina. Wakiwa wanakaribia katika njia panda ya Kahuru, akashangaa kuona ile Range Rover mbele yake ilikuwa linapunguza mwendo na kule lilikuwa linakaa katikati ya barabara na kumzuia yeye na gari moja ilikuwepo nyuma yake kwa overtake. Kudadek. Hawa wasenge nini hawa? Alizungumza vile Daniel huku akiwa anapiga honi za fujo, lakini ndio kwanza kaliona ile gari lilikuwa linasimama kabisa na tena ilikuwa ni katikati ya barabara, na ikawa na isiwe kesi. Alipeleka gari yake upande wa kushoto wa barabara na nusu aligonge gari jingine ambalo lilikuwa linakuja kutoka nyuma yake, ambalo hili lenyewe lilikuwa na wazo kama lake tu kupita upande wa kushoto kusudi lipitilize. Umakini wa dereva wa gari la nyuma ndio uliosaidia, maana alikanyaga breki za ghafla na kisha kusimama akiwa anamwasha Daniel apite. Ni kweli Daniel alifanikiwa kupita na alifanikiwa kuliona gari la polisi mita kama 30 mbele yake likiwa linapunguza mwendo kuingia barabara ya Iringa na kusubiri gari moja kubwa la taka lililokuwa linakuja mbio mbio kutoka upande wa pili wa barabara. Hapo Daniel sasa aliongeza mwendo kuliwahi gari la kina Tina, lakini wakati ule ule pia akashangaa kuliona ile gari kubwa la taka lililokuwa na spidi likija mbio mbio usawa wa gari ambalo lilikuwa limewabeba kina Tina na kugonga kwa nguvu. Kulikuwa ni kitendo cha bila kutegemea. Hapo Daniel alikanyaga breki na kusimama, na kwa alikuwa anashuhudia lile gari ambalo Tina lilikuwepo lilikuwa linatupa kwa nguvu na kusota mita kama kadhaa hivi, likaenda kujibamiza kwenye ukuta mkubwa wa uzio wa kampuni ya uchukuzi ya mkoa, na hiyo ilisababisha wale askari waliokuwepo nyuma ya gari hilo wajibamize na kutupa vibaya sana nje, na huku gari ile ilifika chini na kulala kiubavu ubavu. Hatujui kabisa Tina alikuwa na hali gani ndani ya gari hilo kule ndani, na kitu ambacho kilimshangaza sana Daniel ambaye alibakia tu kwenye gari. Alikuwa anajiuliza aende kusaidia au awa. Kilikuwa ni kitu ambacho hata Daniel kilimshangaza sana, ambaye alikuwa ndani ya gari lake bado, na akawa anawaza aende kumsaidia Tina pale kwenye gari ama aache tu Tina fariki kusudi apoteze ushahidi asiende kuwaumbua kina babake akina Lugembe. Wakati bado akiwa anaendelea kujiuliza, mara kaona watu wawili wanashuka kutoka kwenye ile gari la taka wakiwa na AK47 mikononi, na bila kusubiri akasikia milio ya risasi ikirindima kuelekea kwenye gari ambalo lilikuwa limepata ajali, na ndio gari ambalo Tina alikuwemo. Daniel akaona kwamba kuna sababu ya kubakia katika eneo hilo, ni bora aondoke zake akimbie tu. Tina mara baada ya gari ambalo alikuwa amepanda kugongwa kwa nguvu na gari kubwa na kwenda kujibamiza ukutani na kulala kiubavu akijibwaga chini, huku dereva akija juu yake, huku milindimo risasi kwa inaendelea kusikika. Na alianza kujihisi kizunguzungu kwa akiwa anamwona dereva akiwa anainuka na kupenya kwenye kioo cha mbele ya gari ambacho Tina alikuwepo. Tina ambaye alipata maumivu makali sana kichwani alitamani kumzuia yule mtu asiondoke, maana walikuwa wamezuiliwa kwa nguvu sana na ile gari kwa jinsi ilivyokuwa limekaa, lakini hakuweza kabisa, alikuwa ameshachelewa. Maana alimwona akiwa anachezea risasi nyingi sana yule askari na kuanguka pale pale. Inspekta Daniel naye alikanyaga mafuta kusudi ajiondoe katika eneo hilo. Sasa sijui wale jamaa wakajua kwamba alikuwa ni polisi ama ni uoga tu. Maana mmoja kati ya wale aligeuza silaha yake kwenye gari ile dogo la Daniel na kisha kumimina risasi kwenye boneti la gari hilo, na kumilindimo risasi ilikuwa inasikika na kuonekana iliishaongezeka. Hapo Daniel aligeuza gari kwa U-turn ya hatari. Ili tu anageuka alishangaa kuona watu wengine watano wameshuka kutoka kwenye ile Land Rover, na walikuwa wanashambulia Defender tu. Daniel alikumbuka ule mpenyo aliokuwa amekumbuka kulipita ile Range Rover, lakini ile tu anataka kulipita ile gari la, lakini ile tu anataka kulipitisha gari lake. Alishangaa sana kuona baadhi ya wale jamaa wa kwenye Range Rover walikuwa wanaanza kumshambulia. Daniel akainama na kuliacha gari lake linaserereka kuingia kwenye mtaro, na kumilindimo risasi ilikuwa inaendelea tu kutokana na kumilindimo risasi ilikuwa inaendelea tu kutokana na Daniel kuiacha gari yake iseleleke sasa kulisababisha Daniel awe wazi. Hapa akajua kabisa kwamba hawezi kuchomoka akiwa salama, maana aliona wale jamaa watano wakiwa wanaendelea tu kushambulia kule ambako ilikuwepo defender la polisi, na kumoja alikuwa anasogea gari lake akiwa na silaha mkononi. Alipofika tu karibu akainua silaha yake na kisha kuielekeza upande ambapo alikuwepo yeye, ambaye kutokana na vile ambavyo alikuwa amekaa hakuweza kabisa hata kutoa bastola yake. Hakika leo ndio siku pekee ambayo Danieli alikuwa anawaza kwamba aanze kukumbuka sala ambazo aliwahi kufundishwa kwenye kipaimara. Sio hata alizikumbukaje. Danieli alikuwa anasubiri kusikia risasi ziko zinafumua kichwa chake. Akaona kama kimvuli kinapita nyuma yake ambacho hicho kilikuwa kinaonekana kama mtu wa kuchongwa hivi, yani kama sanamu hivi.
Na yule mtu aliyekuwa amemshikilia bunduki aliyekuwa anatokwa na damu nyingi sana. Ile Daniel tu anainua uso wake kutazama kule kwa watu wengine waliopo karibu na Range Rover. Alishangaa kuona mtu mwingine tena kati yao akiwa anapitwa na kitu kama kimbunga hivi. Ilikuwa ni kama yule mwenzake tu. Aliganda kwa sekunde kadhaa na kujibwaga chini pale pale pamoja na mwingine wa kwanza. Chui, alidongwa na vile Daniel huku akiwa anamtazama mzee wa kazi Kapteni Chui mchafu. Nkwabi ni kama alishtuka vile kwamba mapigo yamepungua upande wake. Ile tu anatazama pembeni, alimwona kijana wake akiwa anajibwaga chini kama kiroba. Ile tu kumtazama aliyekuwa anaelekea kwenye gari ndogo, akamwona naye yuko chini. Hapo ndipo Nkwabi akamwona mtu kama kimvuli kwa nguo nyeusi alizokuwa amevaa. Alikuwa anawapitia vijana wake wawili kwa spidi ya ajabu, na kwa mikono yake alikuwa anapita usawa wa shingo zao na kufuatiwa vichwa vyao wale watu kutengana na miili yao, na huku alikuwa anajibwaga chini huku tayari wakionekana wameshapoteza maisha. Hapo Nkwabi akajua kabisa kwamba yule aliyekuwa anamsikia kwenye vyombo vya habari miaka yote sasa alikuwa ameshakuja. Kwa hivyo Kizubatu naye anapoteza maisha. Wakati ule wale wote wawili na dereva wao wa gari la taka na walikuwa wameshaona uwepo wa mtu yule hatari, maana upande ule wa wenzao alikuwa amebakia Nkwabi peke yake tu. Kwa hivyo hapo waliona cha kufia nini sasa, bora tu watimue wenzao. Ni kama walikonyezana, watu walikimbia kwenye gari huku akiwa anampigia kelele dereva kwamba watimue mbio. Mama Tina naye mida hii alikuwa maeneo ya makumbusho ya mashujaa ya vita ya Majimaji akiwa anaendelea tu kuwasiliana na Dr. Mlindo ambaye huyu tayari alikuwa ameshaingia mjini Songea, na huko alikuwa anamsikilizia jinsi na kusudi waondoke na dokta huyu. Wasiwasi juu ya kuharibika kwa mpango ule ulikuwa unaanza kumtawala mama huyu, maana mpango ulikuwa ni kwamba wakati Dr. Mlindo anafika pale makumbusho, jinsi anamkute pale na ndio au wa kwanza kukutana naye, maana akianza kukutana na Mama Tina lazima dokta huyo atashtuka na pengine kuharibu mpango mzima, kwa sababu dokta huyo alikuwa anamfahamu vizuri kabisa Mama Tina. Mama Tina akajaribu sasa kumpigia simu Jensen ili amsisitize awai katika eneo hilo, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Tayari mwanaume alikuwa kazini, asingeweza kabisa kupokea simu. Hapo Mama Tina akaona dalili za wazi kabisa za kumkosa Dr. Mlindo, maana alikuwa ameshamwambia kabisa kwamba yuko njiani anakuja hapo makumbusho ya mashujaa ya vita ya Majimaji. Na ukweli ni kwamba Mama Tina hakuwa tayari kabisa kumpoteza Dr. Mlindo ambaye ni muhimu sana kwa uhai wa mumewe, yani Dr. Benson. Nkwabi mara baada ya kuona kwamba mambo yamemuelemea yeye, aliinua silaha yake na kisha kuelekeza kule ambako alikuwa Kapteni Chui mchafu, na kwa alikuwa anamenya trigger kwa nguvu na kuachia risasi. Tayari hakukuwa na mtu zaidi ya kupiga risasi hewa tu ambazo hizo ziligonga kwenye kioo cha Range Rover na kuvunja vibaya sana kioo kile. Hakukuonyesha kabisa kama kulikuwa na dalili ya mtu kwamba mzima mle ndani, japo alimwacha dereva wake mle ndani na kutamaki risasi kwenye magazini yake. Nkwabi akaona kwamba risasi zilikuwa zimeshaisha. Ile Nkwabi anachukua tu mkebe mwingine wa risasi kabla hajaweka kwenye silaha yake, akashangaa kwamba alikuwa anapora ule mkebe. Ile kutazama tu nani aliyekuwa anampora, akamwona Kapteni Chui mchafu akiwa amesimama mbele yake, huku Nkwabi mwenyewe alikuwa ameshtuka na kuhisi kitu chenye ncha kali kikipita kwenye kwapa lake la mkono wa kulia. Ilifuatiwa na maumivu makali sana yaliyopelekea aachie bunduki yake kubwa AK-47 ambayo kabla haijafika chini ilikuwa imeshadakwa tayari na mtaalamu huyu. Wakati anaugulia mkono wake ambao ulikuwa umekatwa na kubakia unaning'inia tu, akamwona yule mtu hatari anapachika mkebe kwenye silaha ile na kuelekeza kwenye ile gari la taka ambalo huko kulikuwa na watu wake Nkwabi wawili walikuwa wamebakia, ambao hawa walionekana kwamba walikuwa wameshuka kwa kuona wenzao walikuwa wamepukutika. Kwa hivyo sasa waliamua kurudi kwenye gari kusudi wakimbie zao, lakini hawakuweza kabisa kuondoka, maana katika vitu ambavyo jinsi analiweza kuvifahamu bila kulazimishwa ilikuwa na matumizi ya silaha za moto. Ungesema kwamba tulikuwa kwenye uwanja wa majaribio ya silaha. Yani kile Captain Chui alichokifanya muda ule ilikuwa ni kulenga tu tenki la mafuta la gari ile, ulifuatiwa na mlipuko mkubwa sana ambao ulilirusha lile gari juu na kulibwaga chini. Lilikuwa limeshashika moto karibia gari lote. Nkwabi aliyekuwa anaugulia tu maumivu makali ya mkono wake ambao ulikuwa unaning'inia tu, akapata wazo la kujitetea kwa kukimbia, maana aliona kizobatu atafia pale pale. Mji wa Songea sasa ulitawaliwa na kuzizima na mlipuko mkubwa sana na milindimo ya risasi, na kufanya sasa polisi wote waliokuwa kwenye doria waanze kuelekea eneo la tukio kule ambako kulikuwa nasikika mlipuko na milindimo ya risasi, huku akiwa tayari na silaha zao tayari kwa lolote na tahadhari nyingi sana zikiwepo, maana walikuwa wanahisi kabisa kwamba tukio hili lazima linamhusisha tu Captain Chui mchafu, sio wale polisi peke yao, hata wananchi nao pia walisikia hayo mapigano na kuanza kuchukua tahadhari za haraka kwa namna tofauti, maana japo wote walikuwa wanajificha sehemu mbalimbali walizokuwa wamekwepo, Lakini pia wengine walijawa na uoga wa kuzidi na kusababisha fujo fulani hivi, maana bado raia walikuwa wengi sana mitaani. Kumbuka bado ilikuwa ni saa mbili mbili hivi, kwa hivyo bado mapema watu walikuwa na pilika pilika zao pale mjini. Dr. Mlindo ndaye mida hiyo hiyo alikuwa ndio anaingia pale Songea mjini na kusikia hiyo milindimo ya risasi na milipuko mikubwa sana ikiwa inatokea. Na kwa dereva wa taksi ambayo alikuwa amembeba alikuwa anakwepa barabara kuu na kuzunguka pembeni kabisa ya mji. Wanasikiaga tu Songea, kumbe ndio iko hivi? Aliuliza pale Dr. Mlindo kwa sauti la uoga kweli kweli. Unadhani haya mambo yalikuwepo zamani mzee wangu? Yameanza juzi juzi tu, yani kuna jamaa moja vinawanyosha sana matajiri feki hapa mjini. Alizungumza vile ule dereva taxi huku akiwa anaendelea tu na safari yake. Mzee, ulisema kwamba nikupeleke Mashujaa? Aliuliza vile dereva taxi. Ndio, naomba nipeleke hapo kwa sababu ndio tulipokubaliana kwamba nakutana na mwenyeji wangu. Alizungumza vile Dr. Mlindo. Wakati ule ule pia Daniel akiwa ameminywa ndani ya gari lake lililokuwa limeingia kwenye mtaro, aliweza kushuhudia Chui Mchafu akiwa anadhibiti wale jamaa ambao walionekana kuwa lengo lao lilikuwa ni kumwangamiza Tina, ikiwa walikuwa wametumwa na watu waliotaka Tina asifike pale makao makuu ya jeshi la polisi kueleza kilichokuwa kimemkuta. Kwa hivyo Daniel akajua kabisa kwamba kama baba yake atakuwa anahusika na kumteka msichana huyu, basi hata wale watu wote waliofika pale kushambulia nao pia walikuwa wametumwa na kundi la baba yake. Kwa hivyo hata yeye pia alinusurika kuuawa na watu waliotumwa na baba yake vile vile. Mwisho Daniel akamwona yule jamaa aliyekuwa amekatwa mkono akiwa anajaribu kuchomoa kisu chake kwa mkono wa kushoto kusudi amdunge nacho Kapteni Chui Mchafu, lakini ni kama vile Kapteni Chui Mchafu alikuwa na macho nyuma ya mgongo. Mkwabi akamwona Chui Mchafu akiwa na mdaka ule mkono wake wa kushoto, na yule jamaa akamnyang'anya kisu ambacho alikikita kwenye paja la yule jamaa ambaye sisi tunafahamu kwa jina la Nkwabi, ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa kundi hili la wahalifu ambalo mpaka sasa Kapteni Chui Mchafu alikuwa amedhibiti lote. Mara baada ya kumkita kile kisu cha mguuni, Nkwabi alipiga kelele za mwaka huku akiwa anajibwaga chini. Daniel akamwona Kapteni Chui Mchafu akiwa anatupa ile silaha chini, na kisha aliachana na Mkwabi na kulisogelea gari la polisi ambalo hilo lilikuwa limejibwaga karibu kabisa na ukuta wa Kahuru. Hapo Daniel sasa akajitahidi sana ajiweke sawa na kupapasa kwenye dashboard yake, na hapo aliweza kuchuma bastora na kuiweka vizuri. Alikuwa ameelekeza kule ambapo Kapteni Chui Mchafu alikuwa amempatia mgongo. Akaona kwamba pale ambapo alikuwa amebanwa angeshindwa kumshambulia vizuri, maana licha kwamba alikuwa amemsaidia, lakini pia alikuwa ni adui wa taifa na alikuwa ni adui ya baba yake Bwana Lugembe. Daniel akaona kwamba bora ajitoe kwenye gari kusudi aweze kumshambulia vizuri Kapteni Chui Mchafu. Tina naye aliyekuwa ndani ya gari alikuwa anajihisi kizunguzungu kweli kweli. Alikuwa anajua kabisa kwamba leo atapoteza tu maisha, lakini akaona milindimo ya risasi imekoma ghafla, na kisha ilifuatwa na risasi mfululizo ambazo safari hii hazikuwa zinagonga kwenye gari ambalo walikuwa wamepata nalo ajali, ambalo hili halikuwa na dalili ya kuwa na mtu aliyekuwa hai zaidi ya yeye tu, maana hakusikia hata juhudi zozote za askari wake kujiokoa ama kujibu mashambulizi. Hapo Tina ambaye alikuwa anahisi maumivu sehemu mbalimbali za mwili wake akaona sasa kinachofuata ilikuwa ni adui kuja kumshambulia tu ndani ya gari. Lakini wakati ule ule akasikia vishindo hafifu vilikuwa vinakuja pale kwenye gari lile la polisi lilikuwa limeanguka na kulala ubavu ubavu. Hapo Tina akiwa amelalia tu ubavu wa gari huku akiwa anahisi mchuzi wa joto kwenye upande wa bega lake la kulia ambalo lilikuwa juu, ikiwa inaashiria kwamba ilikuwa inavuja damu. Akajitahidi sana kujiinua ili ajiweke sawa ili ajitetee, maana alijua kabisa kwamba ndo anakuja kumalizwa hivi. Ikawa ni kwamba zubaa ufe. Tina kutaka kuzubaa, akaona itakuwa ni vyema akijitetea, maana kuona dalili ya uwepo wa Captain Chui Mchafu katika eneo hilo ambaye ndiye alikuwa ni mwokozi wake wa uhakika. Mara baada ya kujiweka sawa, Tina alipapasa kwenye mfuko wa ndani wa koti lake la suti na kabaini kwamba bastola yake haikuwepo. Kwa hivyo alipapasa tena pale chini, akaiona simu yake iliyokuwa imedondoka pembeni ya bastola yake. Aliokota haraka bastola na kisha kuikoki haraka. Ujinga wowote ni hatari kwako. Tina alisikia sauti ya robot inazungumza vile. Kutazama kwenye kioo cha mbele ya gari lake kilichokuwa kimevunjika, akamwona Captain Chui Mchafu akiwa amemnyoshia mkono kwamba anahitaji kumtoa ndani ya gari hilo. Hapo Tina hakuzubaa, akachukua simu yake na kudaka mkono wa Captain Chui Mchafu ambaye alimvuta na kumtoa nje ya gari hilo. Na hapo ndipo Tina alipogundua kwamba kumbe alikuwa na maumivu katika sehemu nyingi sana za mwili wake, ikiwa ni pamoja na mguuni, ikiwa ni pamoja na kwenye mguu wake wa kushoto ambao mara baada ya kuminywa na gari baada ya kupata ajali ulikuwa umepoteza uwezo wa kutembea. Ni kama chui alilitambua swala hilo, maana alimnyanyua Tina aliyokuwa ameshika bastola yake pamoja na simu mkononi.
na kisha alianza kutembea naye kuelekea upande wa Majimaji, yani kule Chui alipokuwa ameacha gari lake. Japo Tina alikuwa katika hali fulani hivi ya maumivu, lakini alikuwa anahisi wazi kitu fulani kinagusa moyo wake, na kwa alikuwa anajaribu kumtazama kwa ukaribu kabisa Kapteni Chui mchafu usoni, pengine angeweza kumjua alikuwa ni nani, lakini kutokana na giza hakuweza kabisa kumfananisha, japo macho ya yule jamaa alikuwa anayafananisha kabisa kwamba ameshawahi kuyaona mahala fulani hivi. Tina aliweza pia kuona watu waliolala chini, vichwa vikiwa vimetenganishwa na miili yao, na huko kila mmoja alikuwa anaendelea kuugulia maumivu tu, na huko polisi ambao walikuwa nao kwenye gari hilo la polisi walikuwa wamelala hovyo hovyo chini tu, hawakuwa na dalili hata za uhai. Wakati ule ule Tina pamoja na Kapteni Chui mchafu walianza kusikia mungurumo wa magari ya polisi yakija kwa kasi mahali pale. Ili tu Tina ainua macho yake kutazama upande wa kushoto wa barabara, akamwona Daniel akiwa ameshajitoa kwenye gari na kisha kuinua bastola yake kuwaelekezea. Lengo lilikuwa ni kumtwanga Kapteni Chui mchafu. Ni kweli kabisa, mara baada ya kufanikiwa kutoka ndani ya gari, Daniel alishangaa sana kumwona Kapteni Chui mchafu anaibuka akiwa amembeba Tina. Hapo Daniel akapata uhakika kabisa kwamba kama Kapteni Chui mchafu amefanya juhudi za kuokoa maisha ya Tina, basi ni kweli kabisa baba yake Bwana Lugembe pamoja na wenzake ndio waliokuwa wamesuka mipango ya kumwangamiza kabisa Tina. Kwa Kapteni Chui mchafu alikuwa analinda ushahidi ambao mwenye nao alikuwa ni Tina tu. Hapo Daniel bila kujali msaada ambao alikuwa amepewa na Kapteni Chui mchafu muda mfupi uliopita, akainua bastola yake na kuelekeza kule kwa Kapteni Chui mchafu aliyekuwa amembeba Tina. Lakini alishtuka mara baada ya kukutana na macho ya Inspector Christina Benson, maana hata yeye pia aliinua bastola yake haraka na kuelekeza kule kwa Daniel na kumfanya Daniel agande akiwa anashangaa tu. Kwa magari ya polisi wenzake alikuwa anakuja mbio mbio na kuanza kuingia kwenye eneo la tukio. Hapo akamwona Chui mchafu aliyekuwa anatembea kama vile hakukuwa na hatari yoyote. Alikuwa analifikia gari lake lililokuwa limesimama nyuma ya Range Rover Old Model. Alimwongeza Tina kwenye siti ya mbele na aliingia upande wa dereva, huko polisi wakishuka na kwenye magari yao wakiwa na silaha zao. Walikuwa wanaonyesha wamekuja pale, lakini hawajui ni kitu gani cha kufanya. Mnasubiri nini? Shambulieni hilo gari jeusi, alipiga vile kelele Danieli, na askari bila kujua kwamba Tina yuko ndani ya gari hilo. Pale pale walijiweka sawa kuanza kumimina risasi kuelekea kwenye BMW jeusi. Hapa Captain Chui mchafu hakuzubaa, alipiga chauani na kurudisha gari nyuma. Alikata kona na kusababisha gari ligeuke kule ambako lilikuwa limetoka. Pia nilitazama kule upande wa Majimaji Stadium na kisha likanyaga mafuta kwa nguvu na kuondoka kwa spidi kali kuelekea upande ule wa Majimaji. Lakini mita kama 50 mbele yake alikata kushoto na kuingia kwenye barabara ya Mapambalioto, na huko polisi walikuwa wanahimizana tu kuingia kwenye magari yao kusudi wajaribu kulifukuza lile BMW. Nao walifanya vile kama ambavyo walikuwa wanahimizana. Wengine waliingia kwenye magari pamoja na Inspector Daniel ambaye yeye aliingia kwenye moja kati ya magari yale, huku wachache wakiwa wanabakia na kuanza kukagua katika eneo la tukio, wakiwakusanya wenzao waliokufa na wale majambazi, wakiwakusanya pia na wale majambazi waliokufa, huku akiwa anamshikilia Nkwabi. Sasa nikujuze tu kwamba wakati unaendelea kusikiliza season ya pili sehemu ya mwisho, sehemu ya 20 Kiapo cha Damu, season ya tatu nimeshakuandalia tayari na nimekuwekea kwenye application inaitwa SmixApp. Nenda Playstore sasa hivi, unaweza ku-download application inaitwa SmixApp, alafu ukifungua application hiyo utakutana na simulizi ya Kiapo cha Damu msimu wa tatu huko yote kabisa, na uendelee kuenjoy. In case hauwezi kusubiri hapa YouTube, yani kusubiri moja moja kila siku, basi nenda kasikilize nyingi huko. Lakini kama hauna uwezo wa kwenda kusikiliza huko, basi ni sawa pia, huduma ni kote kote. Utaendelea kusubiri simulizi moja moja hapa kila siku saa 10 kamili jioni, au sio bwana eh? Taarifa ya shambulizi hilo la kushtukizwa ilipokelewa kwa mitazamo miwili tofauti ndani ya ofisi ya RPC. Wakati 90% walishtushwa na kuagiza waongezi wa askari zaidi, na huku Kidubu alikuwa na tabasamu pembeni tu akiwa anaamini kwamba Tina hawezi kuchomoka kabisa ndani ya mtego huo, maana ulikuwa umepangwa na kupangika kweli kweli. Licha ya kutoa maagizo hayo, lakini hakuna aliyekuwa amekaa pale ofisini. Wote walitoka na kuelekea kule kwenye eneo la tukio, huku staff officer akipiga simu kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Haule akimweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Japo hawakuwa wamepata ripoti kamili juu ya kilichotokea baada ya mashambulizi, wao walikuwa wanaita tu kwamba ile ilikuwa ni taarifa ya kusubiria, contact wait report. Hata walipofika pale katika eneo la tukio walikuta gari la taka lilikuwa linaungua moto, na huku gari ambalo lilikuwa limetuma kwenye kumchukua Tina likiwa litamaniki kabisa kwa kuchakazwa na risasi.
Na kumilia watu askari pamoja na wale wahalifu ikiwa wamekusanywa pamoja, na yule mmoja alikuwa ameshikiliwa na polisi, japo hali yake ilikuwa ni mbaya sana, maana mkono ulikuwa bado unaning'inia tu mara baada ya kuchinjiliwa mbali na Captain Chui Mchafu. Huyu ndio Bwana Nkwabi mwenyewe aliyekuwa anampa kiburi kidogo kwamba mpango utakamilika. Lakini pia wengine waliopata habari hizo walikuwa ni akina Lugembe ambao bado walikuwa pale hotelini Tumaki Makuluga, walikuwa nasubiri matokeo ya shambulizi lililokuwa limeandaliwa na Kidubo. Hapo matumbo yalizidi kupata joto kweli kweli. Walikuwa wanasali sala zote kwamba Tina asichomoke kwenye mtego ule. Hawakujua kabisa kwamba tayari msichana huyu mrembo alikuwa katika mikono salama ya Captain Chui Mchafu. Taksi ile iliyokuwa imebeba Dr. Mlindo ilienda na kusimama pembeni ya barabara kwa uzio wa eneo la makumbusho, na kisha alipiga simu kwa mwenyeji wake kwa sababu hakuona kama kuna dalili ya uwepo mtu pale ambapo alikuwa amekubaliana. Okay, samahani kidogo, kumbe umeshafika. Na bwana nisubiri, nilikuwa nimesogea dukani mara moja. Mwambie kuacha hapo na kuja sasa hivi. Alisikika vile mwanamke akiwa anazungumza mara baada ya kumweleza kwamba ameshafika pale makumbusho alipokuwa ameahidiana. Sawa mama, naomba uwahi kidogo maana panatisha sana hapa. So umesikia kuna milio ya risasi huko. Alizungumza vile Mlindo kabla ya kukata simu, akamlipa dereva taxi ambaye aliondoka zake na akamwacha dokta akiwa na begi lake dogo amesimama tu chini ya mti mkubwa akiwa anamsubiri mwenyeji wake. Tina akiwa amelazwa kwenye kiti cha mbele cha abiria aliweza kumwona kijana huyo aliyejiziba uso kwa kipande cha ngozi ya chui akiendesha gari kwa umahiri mkubwa sana, na alikuwa anapita pembezoni mwa uwanja wa majimaji pamoja na zima moto, lakini ilikuwa ni upande wa pili, sio ule upande wa laini ya polisi. Na walipokunja maungio ya barabara ya Matalawe wakakata kulia na kuelekea viwandani, wakiwa wanakatiza maeneo ya ujenzi wa Sodeko mpaka Sido na kupita njia panda ya mkuu wa mkoa, walinyosha kuelekea Mahenge. Ukweli ni kwamba maumivu makali ndio aliyofanya Tina atulie tu mle ndani ya gari, kwa sababu mtu huyo ambaye ukaaji wake wa kwenye gari ulikuwa unafanana kabisa na ukaaji wa kwenye gari wa Jensen alikuwa anaendesha gari kwa spidi ya ajabu sana iliyomfanya Tina afananishe kabisa na ile siku ambayo Jensen akiwa na maisha ofisini akiwa amesahau kupeleka leseni ya marehemu ofisini yule dereva wa Fuso ambaye alikamatwa na meno ya tembo. Tina alikuwa anajihisi kwamba yupo kwenye mikono salama kabisa ya Kapteni Chui Mchafu, na alikuwa anazidi kufananisha baadhi ya matendo ya uendeshaji wa gari ya mtu huyo pamoja na rafiki yake mkubwa Jensen. Alishangaa kuona safari yao inafika ukingoni. Maana yake ni kwamba haikufika mbali sana kutoka kwenye junction ya mkuu wa mkoa. Tina alimwona Kapteni Chui Mchafu akiwa anasimamisha gari pembezoni mwa barabara usawa wa idara ya maji wilaya, mita kama 300 hivi, na kisha alisimama. Kunaweza kushuka sasa, alisikika vile Kapteni Chui Mchafu akiwa anazungumza vile kwa sauti ile ile kama redio mbovu ama roboti. Hapo Tina alihisi anaenda kuingia kwenye matatizo upya. Hapana, siwezi kushuka, naomba nisaidie, usalama wangu ni mdogo sana, alisikika vile Tina akiwa anazungumza vile kwa shida, sababu hakuwa katika hali nzuri bado. Hapana, lazima watakutafuta tu, alizungumza vile Kapteni Chui huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari na kuzunguka upande wa pili wa gari, na kisha alifungua mlango pasipo kujua kwamba Tina alikuwa na hali gani. Ile tu anafungua tu mlango wa gari, alikutana uso kwa uso na mdomo wa bastora. Kapteni Chui Mchafu akarudi nyuma hatua moja. Usifanye mchezo na bastora, alizungumza vile Chui kwa sauti ile ile ya roboti, lakini Tina hakujibu kitu. Zaidi tu ni kwamba Tina alijiinua kwa shida na maumivu makali, huku bastora yake bado alikuwa amemwelekezea Kapteni Chui Mchafu ambaye ni kama alikuwa anamhesabia hivi, maana ile tu anasema sawa sawa. Tina alishangaa mkono wake umeshapapaswa na kunyang'anywa ile bastora na kisha akaelekezewa mwenyewe. Lakini cha ajabu ni kwamba leo Tina ambaye kama alijua kwamba lazima bastora ile itachukuliwa hakuonyesha dalili yoyote ya uoga wala kutetereka. Ndio kwanza alizidi kumsogelea Chui Mchafu ambaye alishaipora ile bastora ya Tina na kumwelekezea mwenyewe. Naomba nikuone sura yako, alizungumza vile Tina kwa akiwa ananyosha mkono kwenda kwenye uso wa Kapteni Chui Mchafu. Wakati ule ule pia kwa mbali walikuwa nasikia ving'ora vya magari ya polisi vikija upande wao. Tina akamwona kijana huyo akiwa ametulia tu akiwa anamtazama, akionyesha kwamba alikuwa amekubali ombi la Tina kwamba ataonyesha sura yake. Kwa hivyo Tina akaruhusiwa kukamata kile kipande cha ngozi usoni mwa kijana huyu kilichokuwa kimemziba kuanzia puani mpaka kwenye kidevu na kuachia macho yake. Kapteni Chui Mchafu alikuwa amekubali Tina sasa muone yeye alikuwa ni nani. Ehe. Sasa ukisikia mtu mwenye roho mbaya duniani, roho imechafukwa, inanuka kutu kabisa, basi ndo mimi. Na kuachieni hapa hapa mwisho wa season ya pili. Tukutane season ya tatu.
Bwana, msimu wa tatu I can't wait, na tukutane hapa pia, lakini kama utakuwa na haraka kujua mengi zaidi, download SmixApp Playstore. Msimu wa tatu unapatikana kule. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Na kupenda unaisikiliza, na kupenda unaishare, na kupenda unaiacha comment. Na nikwambie tu mimi napitaga na comment moja baada ya nyingine, siachagi kabisa comment. Nafurahia pia kuona tunapata mashemeji pia humo humo Simulizi Mix. Bwana.